Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Lori la mafuta lenye nambari za usajili T701 APX kampuni ya Oilcom limewaka moto wakati likiwa kwenye kituo cha mafuta cha kampuni hiyo 88 Manispaa ya Morogoro. Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro, Goodluck Zelote, amesema katika ajali hiyo hakuna madhara kwa binadamu. Chanzo cha ajali ni hitilafu iliyotokea katika kichwa cha lori na tayari wamefanikiwa kuuzima moto huo.
Leo majira ya saa 12 na dakika 35 jioni tulipata taarifa ya wito wa lori la mafuta lilokuwa linawaka eneo hili la Oilcom hapa 88, na tuliondoka haraka kituoni kwetu na kufika eneo la tukio kwa haraka, na tulifika hapa around saa 12 na dakika 42. Tulitumia almost dakika 7 kufika eneo la tukio hapa, na tulikuta kuna moto unaendelea kuwaka kwenye gari hili ambalo limebeba mafuta aina ya diesel lita 32,500, na moto huu ulikuwa unawaka kwenye eneo la kibini mbele huku, na tulipambana nao kwa kupitia njia moja ya laini moja ya hose na kufanikiwa kuuzima, lakini pia tulitumia dawa zetu za kudhibiti mioto ya mafuta ambayo inaitwa foam compound solution, na mwisho tumefanikiwa kuuzima kabla hujaleta madhara makubwa, kwa sababu moto huu ungefika kwenye hili tenki kubwa lililobeba mafuta haya, na madhara yake yangekuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kufanikiwa kudhibiti mapema kabla hujaleta madhara makubwa. Lakini pia hapa tulipo ni petrol station kabisa, petrol station kama mnavyoiona hiyo hapo. Na huu moto ungeendelea bila kudhibitiwa haraka, ungeweza kufanya madhara makubwa, hata hiyo petrol station yenyewe ingeweza kuwaka na hata kuambukiza kwenye majengo mengine, nyumba kama hizo ambazo ziko karibia na eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa kudhibiti na mpaka sasa hakuna majeruhi ambaye ametokana na tukio hili, na dereva pia yuko salama. Na kwa taarifa kwamba gari hili lilikuwa linatokea Dar es Salaam linapeleka haya mafuta Kongo, nchi ya Kongo, na alifika eneo la tukio hapa kwenye hichi kituo cha Oilcom, akawa amepaki gari na akawa ameenda kupata riziki kidogo. Alipokuja anawasha gari, gari ikawaka, akataa kuondoka. Kama unavyoona ilikuwa inaelekea barabara kubwa ya kuelekea Kongo, lakini ghafla gari ikawa imezima. Akajaribu kujitahidi kuangalia namna ya kuiwasha ikashindikana, na akawataarifu viongozi wake kwa ajili ya kupata mafundi ili mafundi waje wakague.